Yes, kama nilivyokuambia bwana mdau wa Fresh TV, tupo kwenye mtaa kwa mtaa Fresh TV. Leo tuko kijiwe soka, tuko na shabiki kindaki ndaki kabisa. Huyu anaumizaga kabisa kwenye upande wa Yanga Sports Club hapa. Kwa hiyo leo tutaenda kuzungumza naye kuhusiana na mechi yao sasa, kwa sababu hapa ni tunaenda kutoa mzizi wa fitina. Tumezungumza na brother wa Simba, amezungumza yake. Huyu sasa tunataka tuue naye. Mambo vipi bro?
Kwa inakuwaje bwana?
Mzima?
Kama kawaida.
Unajua tukifanyaga jambo letu linakuwa kubwa eh? Hebu tuambie sasa jambo la Yanga sasa, kwa sababu tunajua hapa mlitoka goli 1-1.
Kabisa kabisa.
Sasa hivi mnaenda kukutana nao nyumbani kwao. Kuna nini mmejipanga?
Kiukweli kilichofanyika ile tarehe ngapi hiyo? Ilikuwa tarehe ngapi ile? Tarehe 8 ile. Taifa kiukweli hatukukipenda sisi kama mashabiki. Lakini tayari kwa sababu kishatokea tulikipokea. Na wachezaji wenyewe waliona kilichotokea pale. Unajua Young Africa ina kitu kimoja. Huwa inapopanga jambo lake huwa haipendi bla bla. Kama ni mashabiki huwa tunajitokeza kwa wingi, tunafika uwanjani pale, kazi tunawachia wachezaji. Na nafikiri uliangalia mechi iliyopita ile ya tarehe 8. Hasa hii mechi ya tarehe 16 hii. Mechi ni ngumu. Mechi ni ngumu, lakini tunaamini tunaenda kupindua meza kibabe pale. Tunaenda kupindua meza kibabe.
Sio unaongea kwa sababu tu una uzoefu na mashindano haya au unaongea kwa sababu unaamini kikosi chako?
Akikosi hakuna mtu ambaye anaibeza Yanga. Hata Ibenge mwenyewe ukimuuliza ile mechi wakati inaisha, anakwambia kweli kazi ameiona, lakini matokeo yanapotokea inabidi uyapokee. Haijalishi ni aina gani. Ndiyo maana ya mpira. Kwa hiyo kule tunaenda kule tukiwa lengo letu ni hili moja, kushambulia, kuziba. Umeona bwana? Yaani wale nakwambia hili nakwambia sasa hivi unasikia? Kesho kutwa utakuja kunifuata afu nitakuelezea. Au mimi nitakukumbusha haya ambayo ulikuwa unanioji leo. Wale pale tarehe 16 kuna kitu kinaenda kufanyika kule na watu hawatuamini. Watu wanasema sio hali hii hali wana fitina, sisi fitina tumezoea. Hakuna mtu yote ambaye anaishi sehemu ambayo haina fitina. Unaona? Kuna watu wanasema penye riziki hapa kosi. Yaani iwe sehemu yoyote ambayo upo fitina lazima ziwepo. Kwa hiyo wale wajomba, umeona? Tunajua kwamba wao wana staili yao ya fujo fujo, lakini sisi tunaenda kuishi nao vile vile. Tunaenda kupindua matokeo kule. Amini ninachokwambia.
Kumekuwa na ukimya sana kwa mashabiki wa Yanga. Unahisi nini shida? Ni hofu ya huu mchezo kwamba wanahisi kule wanakoenda kuna kitu kitaweza kutokea, ndio maana mashabiki wengi wamekuwa kimya sana?
Yanga hawako kimya. Hawako kimya Yanga. Sio tunazungumza. Yanga sio hatuko kimya.
Baadhi ya mashabiki wengine ambao tunaona wako kimya sana.
Labda kila mtu huwa inategemeana na jinsi alivyo, unaona. Lakini 90% naweza nikakwambia mashabiki wa Yanga bado tunajiamini na tunaamini ile mechi ni ya kwetu. Wewe angalia kikosi cha Yanga ukikiangalia ni mimi naona pale ni swala tu la kutuliza akili, kila mchezaji acheze kwa namba yake kwa ufasaha. Matokeo tunaenda kuyapata kule. Sababu wao tutakachokifanya pale kabla ya kipindi cha kwanza kuisha, sisi tutahakikisha tumepata kuanzia goli hili, goli moja kabla ya kipindi cha kwanza kuisha. Tukipata ile goli moja, angalia mchezo utakavyoendelea. Pata goli moja lazima wale watapagawa. Watakuwa wanawaza kuziba afu kuwashambulie. Tukishapata goli moja lile, kipindi cha pili tunaenda kujipanga kwa ajili ya kumaliza game. Iko hivyo.
Tuzungumzie sasa kwenye upande wa magoli ambayo yalikataliwa. Na tunaona Mayele alishinda goli na watu wengi wakasema lile goli, hadi mashabiki wa Simba ambao niliwahi kuwafanyia mahojiano walisema lile goli ni sahihi kabisa. Unahisi kwa nini lile goli lilikataliwa? Na likazungumzia kama ni upande wa offside.
Lile goli likataliwa ni kwamba Kibendera alisema ni offside. Na kama unavyojua mpira kuna marefari watatu pale, kuna refari wa pembeni na refari wa kati, kama unavyojua engo ya huku na engo ya huku. Kitu kimoja ambacho kipo, najua refari wa kati hawezi akasema goli kama Kibendera kakataa. Lazima uheshimu maamuzi yao wote, au sio? Lao wote ni moja. Kama refari wa kati kasema goli, Kibendera kakataa, huwezi, sio goli unakataa, lazima likataliwe. Ila pointi ambayo ipo, sisi tunaenda kushambulia tupate magoli mengi. Basi. Refari unajua wewe funga magoli, funga magoli. Kama jinsi ilivyofanyika ile goli la nani la Mayele. Ukifunga magoli ya design ile, unasikia? Unajua kuna ile wanajaribu magoli ya karibu yakishindikana, piga magoli ya mbali kama yale magoli ya Faisali. Magoli kama yale yanakuwa tena hayana longolongo. Na ndio magoli ya ugenini yale. Magoli ya ugenini wewe piga makombola, piga magoli ya kiufundi. Mpaka refari mwenyewe anasema hawezi kukataa. Lazima aweke kati. Ndio tunachoenda kukifanya kule.
Kwa hiyo mnaenda kupindua meza kibabe kabisa nyumbani kwao.
Kibabe yeah.
Na ni goli ngapi mnaweza kutoka nayo?
Wale tukitoka mbili mbili hawamo.
Maana nikwambia tunafunga tatu yatakuwa yale maneno. Mimi nakwambia wale tunachokwambia tunaenda kuwatoa hata kama sare ya magoli 3-3 wao hawamo. Cha msingi Yanga aende akacheze apate magoli tu. Sheria ya mpira wanavyojua kuna magoli ya ugenini. Ukitoka 2-2 wale jamaa wamo. Wao watoa 1-1 na ndio kitachofanya wao wajiamini kwamba wanajua kuna nini. Tunaenda kutafuta magoli pamoja na kuna nini na kukaba vizuri.
Tuzungumzie pia ligi kuu ya sasa hivi. Kombe litarudi tena kuendelea kubaki kwenu au linaweza likaenda Simba?
Baba unauliza na ligi kuu tena? Hivi hujai kupata nafasi ukamuuliza mashabiki wote wa Simba hata kwambia swala ligi kuu sisi hatupo tena huku. Ligi kuu shughuli ishaisha. Pale tunaangalia si klabu bingwa kabisa.
Kwa hiyo ligi kuu hii mnaona kabisa ni kama mchezo tu, mnajifanyia mazoezi.
Ligi kuu shughuli ishaisha. Na kama hauamini wewe angalia, kuendelea kuzifuatilia mechi za Yanga. Utajua kama ligi kuu shughuli ishaisha. Sioni timu yote ya kunisumbua mimi ligi kuu NBC. Sioni timu yote ya kunisumbua. Sijaona timu mimi ya kunipa changamoto.
Simba
Simba sasa vibonde wangu wote. Baada ya shughuli hii unasikia shughuli ya tarehe 16 hii Jumapili saa 2 usiku. Tukutane tarehe 23. Kwanza kabla ya hapo uje hapa nitakupa habari za kuhusu.
hiyo sasa tunarudi tena hapa kwa sababu mnakutana nao tena.
Si ndio baada ya kuwatandika hao Al Hilal au baada ya kuwatoa niseme hao Al Hilal watakaofuata si ndio hao vibonde? Hao vibonde mimi nakwambia mimi naning'iniza. Naning'iniza napiga. Yaani kwanza wako najipigia tu. Niwe na kikosi kizuri, niwe na kikosi kibovu, waga napiga kama ngoma tu wale.
Unampiga ngapi hiyo tarehe 24?
Hao raundi itapiga goli mbili tu zinatosha.
Goli mbili.
Goli mbili, goli mbili, goli mbili. Goli mbili.
Goli mbili zinawatosha.
Goli mbili zinatosha.
Kwani umewapa chache sana?
Ah, unajua ukiwapiga goli nyingi sana, unasikia ukiwapiga goli nyingi unaharibu ladha ya mchezo. Wapige goli chache ili kidogo wawe wana hasira hasira. Ah, tulifeli wapi? Wale yaani masuala tarehe 23 wale mbona shughuli ishaisha?
Ushamaliza kabisa.
Tarehe 23 Oktoba shughuli ishaisha. Mimi hapa yani kizingine ninachokifikiria hapa ni hawa Al Hilal hawa. Ndio hawa vibonde hawa.
Ndio kuumiza kichwa. Bwana kama tulivyowaambia bwana, huyu ni shabiki kindaki kindaki kabisa wa Yanga. Anakuambia kwamba Simba mchezo wao washamaliza kabisa, kwamba Simba wanaenda kuwapiga goli mbili tu siku ya tarehe 23 bwana. Sasa kwa wewe mdau wa Fresh TV ambao unaifuatilia interview, unaweza ukatuambia kwa mazungumzo ya brother yangu hapa, anakuambia kwamba mechi yao ya tarehe 23 wao washamaliza. Tuzungumzie sasa, unawaambia nini mashabiki wa Yanga kwa sababu sasa hivi wanaiangalia mechi kwenye TV, hawaendi tena kwa Mkapa. Una kitu gani cha kuwapa kama matumaini?
Kitu ambacho nakizungumza kwa upande wa mashabiki wa Yanga, wanachama, wadau wote wa Yanga. Kiukweli kila mtu asali kwa imani yake kuiombea timu yetu Young Africa. Ni timu ambayo inatupa raha muda wote. Unaona? Kila shabiki ajitahidi kutia dua zake, kuomba kwa imani yake kuiombea Young Africa tarehe 16 Jumapili saa 2 usiku ili kwenda kutusaidia tupate ushindi. Yeah, yes. Maana pale kinachofanyika ni kuwa, yani tukitoa hata 2-2 3-3 wao hawamo.
Nashukuru sana.
Ni kuiombea Young Africa ipate magoli mengi basi. Ndio kilichobaki.
Nashukuru sana brother zangu.
Haina shida ndugu.
Asante sana.